Nayo taarifa nyingine kutokea Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema inasema taarifa kwa umma, taarifa ya awali kuhusu kukamatwa na kushikiliwa kwa viongozi na baadhi ya wanachama na wananchi. Leo Septemba 23 mwaka 2024, chama kilitangaza kuwa ni siku ya maombolezo juu ya viongozi, wanachama na wananchi mbalimbali ambao wametekwa, kuteswa, kuumizwa, kupotezwa na wengine kuuawa nchini Tanzania. Lengo la maombolezo haya ilikuwa ni kufikisha kilio kwa serikali ambayo ina wajibu wa kulinda raia na mali zao nchini ili matendo haya yakomeshwe mara moja na wale ambao wanashikiliwa waweze kuachiwa huru. Pamoja na kufuata taratibu za sheria ya vyama vya siasa kifungu 11(4) kuhusu kutoa taarifa kwa jeshi la polisi juu ya maandamano ya amani ambayo yalipangwa kufanyika jijini Dar es Salaam. Polisi wameamua kutumia nguvu kupita kiasi kudhibiti maandamano hayo ya amani na kuwakamata viongozi mbalimbali na wanachama maeneo mbalimbali. Tunatoa wito kwa jeshi la polisi kuheshimu katiba na sheria za nchi, kwani kuandamana sio kosa kwa mujibu wa katiba, sheria na taratibu zilizopo. Aidha, tunalitaka jeshi la polisi kuheshimu haki zote za waliokamatwa na kuwatendea kama watu ambao sio wahalifu kwa wakati wote wa kushikiliwa kwao. Waliokamatwa mpaka sasa ni wafuatao. Namba 1, Mheshimiwa Freeman Mbowe, mwenyekiti wa chama taifa; Mheshimiwa Tundu Lissu, makamu mwenyekiti bara; Mheshimiwa Benson Kigaila, naibu katibu bara; Mheshimiwa Godbless Lema, mwenyekiti kanda ya kaskazini; Mheshimiwa Roda Kunchela na Emmanuel Ntobi, mwenyekiti wa chama mikoa ya Katavi na Shinyanga; Dr. Lilian Mtei, mke wa Freeman Mbowe; Nicola Freeman Mbowe, wakili na mtoto wa Freeman Mbowe aliyeongozana na baba yake, viongozi mbalimbali wa majimbo ya kanda ya Pwani na Watanzania zaidi ya 40, walinzi na watumishi wa ofisi za chama waliokuwa ofisini. Tunatoa taarifa ya awali na hapo baadaye tutatoa taarifa ya kina kuhusu ukamatwaji huu ambao bado unaendelea maeneo mbalimbali. Imetolewa leo Jumatatu Septemba 23 mwaka 2024 na John Mrema, mkurugenzi wa Itifaki, Mawasiliano na Mambo ya Nje.